Leo nimekuja kuangalia ujenzi huu ambao unagharimu takriban bilioni 6, ujenzi wa ofisi kuu ya wakala wa vipimo. Kwa kweli nimeangalia jengo hili na matarajio yake ni kwamba liweze kukamilika Januari 2025. Na sasa hivi ujenzi umeshafikia takriban asilimia 81. Of course ni kuta tano ambayo ukiangalia kwa nilivyoangalia kwa haraka haraka, kwanza value for money. Nilikuwa najiridhisha kupita maeneo mbalimbali kuangalia thamani ya pesa tunawekeza hapa. Kama nikiwa waziri nimeridhika sana na thamani ya fedha na hasa ujenzi wake unavyoenda, lakini vile vile spidi ya kazi imenifurahisha kwa sababu nikiangalia mpaka mwezi Januari na hali ilipofikia, manake nina matumaini jengo hili litakamilika hata kabla ya Januari. Lakini wapongeze sana wataalamu wangu hawa wakala vipimo, kwa kweli wamenionyesha mfano mwema sana, na hasa tokea nilipofika siku ile kule Kibaha kwa kazi kubwa wanaofanya, lakini nilipofika hapa kutumia mapato ya ndani kujenga jengo kama hili inanithibitishia taasisi hii ni miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa nihitake taasisi hii sasa iendelee kufanya kazi yake kwa weledi kama inavyofanya siku zote, na hasa kama nilivyoelekeza nilivyokuwa wiki iliyopita kwamba nataka waende wakague maeneo yote ambayo yanatakiwa wafanye ukaguzi, hasa hususan mita za umeme. Nimetoa maelekezo kwamba mita za umeme kabla hazijaenda kufungwa kwa walaji, yaani kwa wananchi, lazima zifikishwe katika wakala wa vipimo kuweza kuvipima, kuangalia udhibiti wa mita hizo kwa lengo la kuwapunguzia gharama wananchi. Isije mtu akafungiwa mita ambayo iko haina ubora na mwisho wa siku akalipa bili isiyostahili. Kwa hiyo kijumla ni kwamba nimeridhishwa sana na utendaji wa wakala huu, na niwatake wengine waige mfano huu mzuri, waendelee kufanya kazi kwa lengo la kuhakikisha kwamba serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan inapata mafanikio makubwa katika maeneo yote.
Mpaka sasa hivi ujenzi umekamilika asilimia 81.5. Na kwa jinsi ulivyoona jengo hili ni kwamba kazi zilizobakia, kuna kazi za nje zimebakia, external works tunasema, ambazo zipo za kumalizia underground tanks, unaliona pale inatengenezwa. Kuna kazi zilizoko ndani ambazo wamekamilisha kazi za kuweka tiles kwenye ngazi zile. Kuna kazi nyingine zinasubiria kukamilika bado, kuna kazi ya kupiga rangi. Unaona jengo letu nje bado halijapata rangi. Ndani pia kuna kazi ya rangi inaendelea, kazi ya partition ndani inaendelea, na kazi ya kumalizia kufunga zile switch socket ndani inaendelea. Baada ya kukamilika hilo, tunatarajia kwamba jengo letu litafunguliwa rasmi na sisi tutahamia rasmi hapa kuendelea kuchapa kazi, na kwa sababu tuko Dodoma, nadhani tuko karibu na wananchi zaidi hapa Dodoma, na mikoa mingi itakuwa ni karibu hapa, ndio center. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutaendelea kuchapa kazi na tutaendelea kusimamia zile ofisi zetu ambazo ziko kwa kila mkoa.
Kwa jinsi tunavyoenda tutakuwa ndani ya muda, kwa sababu mpaka sasa tumebakisha wiki 24 sawa na miezi 6, lakini hatua kazi tulizonazo tuko kwenye hatua ya finishing, kazi za finishing, kumalizia malizia tu mambo ya madirisha hayo, mifumo ya umeme, ICT pamoja na fire, na hizi kazi za nje za external works kama paving na landscaping kwa ujumla. Kwa kazi zilizobaki ni chache kulingana na muda. Kwa tutamaliza kabla ya wakati.